Viboko vile vya zamani sio vya leo. Mimi nimeviona vile viboko baba.
Eh?
Allahu akbar. Vile viboko vinavyoandikwa mahakamani, vile viboko.
Eh.
Namshukuru Mungu kwa maana kati ya wazawa wa dunia hii mi pia nimewahi kushuhudia vile viboko.
Mm.
Kwa sababu gani? Sio viboko vinavyochapwa leo. Leo viboko vinachapwa, unakuta eti mtoto ni panyarodi, yani au machokoraa, eti ameandikwa kiboko mahakamani, anafika na jinsi yake chini ya makalio, anapigwa njiti, anavaa jinsi yake chini ya makalio, anadunda, anakwenda. Unakutana hata barabarani, unapigwa kiboko wakati ule ile hadharani. Hiyo kiboko ya faru. Lazima makalio yamenyeke ngozi. Watu wazima kabisa, yani wenye umri kama wa kwangu mimi, kwa wakati ule mimi ni mtoto, walikamatwa na askari wa wanyamapori na kichwa ya nyama moja inaitwa kuro. Walikamatwa wakaenda mahakamani wakaandikiwa viboko 12. Wale jamaa walipigwa viboko 12, lakini kama umeshaona zile chuma zile za kuchomea ng'ombe alama zile, au zinazochomea ng'ombe tezi, si waga zinamenya maganda.
Eh, eh.
Ndivyo makalio ya wale mabwana yale matako yalimenya maganda ya zile njiti.
12 tu viboko.
Kwa hiyo hakuna na ulikuwa unapimwa na daktari, sio upimaji wa sasa hivi daktari anafika na kuangalia tu, lakini ulikuwa unapimwa kweli, kwa sababu vile viboko vilikuwa vina athari. Kama vinginevyo unaweza ukapoteza uhai kabisa, au ukawa tena wewe sio mwanaume shujaa, ukiwa na maana kwamba tayari utakuwa umeasiwa na vile viboko.
Ni fimbo za viboko vya kawaida au ni maalum?
Faru.
Sio viboko vya kawaida, ni faru. Faru kama faru kabisa, ile mkia faru kabisa ambayo ukipeleka hata kwenye mgongo wa mtu, hata kama amevaa koti ngapi, lazima ichane.
Mkia wa faro.
Inachana.
Na kwenye kitu kama farasi, wanaita farasi.
Ni hivi tu.
Ile kitu imekaa design hii, unaona?
Eh.
Kwa hiyo wakati unapolala pale na tumbo namna kifudifudi, kichwa kinakuwa kimeinama kwa huko na miguu kwa huko imeshuka. Kwa hiyo hapa katikati hapa karibu na kinena hapa unakuwa umeinuliwa juu namna hii. Sasa unakuwa uko uchi. Unaona hiyo? Inachukuliwa kitambaa cheupe kabisa. Inatumbukizwa kwenye Sprite, alafu ndio inatandikwa pale juu ya matako yako kitambaa.
Sprite soda?
Eh?
Sprite?
Sprite.
Ah, Sprite, ah, Sprite, okay.
Sprite. Inawekwa kwenye Sprite alafu inawekwa pale kwenye makalio yako wewe. Sasa ndio bakora inapita pale. Kwa hiyo wale wa jamaa mimi nilikuwa nawaona wao wanafanywa nini unajua? Hakuna kukaa kwa kikalio, yani kukaa kwenye kiti haiwezekani. Wewe yani mtu akitaka kukaa sana amejitahidi kwamba acha nikae, amepiga magoti. Maana utakaaje na makalio yana vidonda? Na hawavai nguo, wale jamaa walikuwa wanafunga leso, kaniki nyeusi ndio wanafunga. Ni chumba maalum kimetengwa na familia kwa ajili ya wao kuuguzwa. Wanapakwa samli ya ng'ombe kwenye vile vidonda vya ile fimbo ili zile ngozi zikatike, maana ni kama zimechomwa na moto.
Tayari.
Hizo ni faru za mahakamani au?
Unasikia bana? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukienda kule na ukirudi huku, vile viboko vilikuwa vinaendana na yale majengo.
Mm.
Ila sasa Watanzania haitakiwi tuendelee kushikilia ukoloni, na kama tutakiwa kushikilia ukoloni, ina maana wafungwa wetu wao wa kisasa wasio wafungwa tena kama wa kikoloni. Na hata hao maaskari ambao ni walimu wa kumiliki wale wafungwa wanatakiwa wakae kama kisasa, wasikae kama wafungwa wa kikoloni. Labda tu mimi niseme, unajua nilikuja nikapitia pitia sana nikaangalia, labda kutokana na sheria nyingi za nchi yetu ni zile mabaki ya Mwingereza. Sisi hatuna sheria.
Na vipi kuhusu
Hata mahakamani hamna sheria ya Mtanzania, sheria zote za Mwingereza, za mkoloni, si tunazikamatia mpaka sasa hivi.
Mm. Za kikoloni.
Kwa hiyo inaweza kuwa naye inayochangia, kwa sababu muongozo unayemuongoza ule askari jela kummiliki ule mfungwa, anammiliki kikoloni.
Na ndo maana.